Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, usikum wa usi nafsi awwalan bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala falaqad faza almuttaqun. Ikhwana fillah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatun ghuratun ghurra. Wapenzi waumini wa Allah tabaraka wa taala, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala. Waislamu tutakumbushana,
Katika nasaha yetu ya leo mambo yanayofungamana na Uislamu wetu na mambo ambayo kwamba yanatufanya sisi Waislamu tujue haki zetu. Ndugu zangu Waislamu, tumeanza na hadithi moja ambayo kwamba inasema watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa uchi, wakiwa mguu chuma, tena wake kwa wanaume. Sababu wengi katika sisi hatufahamu yale ambayo kwamba sisi yatatukuta yaum alqiyama. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, kwa nini tuangalie kipengele kama hiki? Kwa sababu ili mwanadamu awe na bidii na juhudi ya kitu mpaka akifahamu hatari zake, ndo huenda akabadilika na akawa na bidii na kitu kama kile.
ndio maana tukaamua tujaribu kuelezana yale mambo ambayo kwamba yatatufanya sisi tuwe na spidi, tuwe na msukumo wa kufanya ibada zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, leo tutakumbushana.
Sana katika mchakato mzima wa masala ya umauti, maana tunajaribu kuelezana kuhusu mambo ya umauti. Endapo mwanadamu atazinduka na kurudia Allah tabaraka wa taala, ahlan wa sahlan, na endapo mwanadamu atajaribu kujifanya hamnazo kwa masala mazima ya umauti, basi ataenda kupambana na Mola wake. Allah anatuambia balil insanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema alladhi khalaqa almauta wal hayat, kwamba hakika Allah tabaraka wa taala ameumba umauti na akaumba uhai. Ina maana vikiwa vitu kama hivi viwili vimeumbwa, basi kuna aliyeumba, na kama vitu viwili hivi vimeumbwa, basi haviwezi kuumba Waislamu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatueleza kwamba aliumba uhai na umauti. Limadha? Liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala, ili atupe mtihani sisi, ili atuonje sisi, ili awafahamu wazuri ni gani na wabaya ni gani. Ndugu zangu Waislamu, Kabla ya kupoteza wakati, acha tujaribu kuangalia masala ambayo kwamba maiti ataenda kupambana nayo siku ya kaburi yake, masala ambayo kwamba mauti ataenda kupambana nayo hali ya kuwa aidha ni mwema au ni mwovu, lakini masala kama haya atapambana nayo pindi pale atakapoondoka, atakapoenda katika maisha ya barzakh. Ndugu zangu Waislamu, baadhuhum yakulun, baadhi yetu sisi tuko na msemo wa kusema mtu akifa harudi tena, mtu akifa akienda kule harudi tena. Lakini tufahamuni ya kwamba ukienda kaburini kurudi duniani ni ngumu sana, lakini fahamu ya kwamba
Ukienda kaburini pako na maisha mengine baada ya kaburi, ambayo ni maisha ima katika maisha ya adabu au katika maisha ya neema. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atuambia katika hadithi ya Sahihu Muslim, hadithi 1631, anatuambia idha mata al-insan, atakapofariki au atakapotangulia, atakapokanga nyayo mwanadamu, tunaambiwa inqataa anhu amaluhu illa min thalatha, basi atakapofariki mwanadamu matendo yake yote hukatika, qataa, hukatika matendo kama yale, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ina maana waweza kuwa waishi na kumbe hauko duniani, na waweza kuwa hauko duniani kumbe waishi. Ndugu zangu Waislamu, awal, miongoni mwa mambo matatu kama haya, jambo la kwanza, sadaqatun jariya, ni sadaka yenye kuendelea, mfano kujenga msikiti, kulisha mayatima, kuhimiza vijana waje katika nyumba za ibada, ni miongoni mwa sadaqatun jariya. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea, kwa mfano kujenga madrasa, kusomesha wanafunzi, kukataza ABCD ni miongoni mwa mambo ambayo yataenda kuendelea, ndugu zangu Waislamu. Ama thani, jambo la pili, alilmu yantafiu bihi, ni elimu ambayo kwamba itakufaa baada ya kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, uwe na elimu ambayo athari ambayo kwamba itakufaa hata baada ya kuwekwa ndani ya mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, ama jambo la tatu, waladu salihi yad'u lahu. Ama jambo la tatu ni mwana kuzaa mtoto ambaye atakukumbuka, ndugu zangu Waislamu, mara kwa mara. Naam, tukianza katika hotuba yetu katika mtoto mwema, ndugu wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, kila mtoto yuko na tabia zake na yuko na mfumo wake, na huwezi kuwagawa watoto wako ewe Muislamu, lakini unaruhusiwa.
Atakapokufa mwanadamu akiwa yuko na mabibi ambao bado wako barabarani, watu wataulizana, huyu marehemu tena aliacha ngoma zipo? Ndugu zangu Waislamu, utakapokufa hauna lako katika mgongo wa ardhi. Ndio maana baadhi yetu tutakuwa katika sisi Waislamu tumefariki, lakini haya tuliyoacha duniani yatakuwa ni adhabu mbele ya kaburini, itakuwa ni adhabu kali sana. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alqabri kullu yawmin nadi, kaburi kila siku inanadi, kaburi kila siku inaita. Ndugu zangu Waislamu, kaburi kila siku inagomba, kaburi kila siku inasema, inakwambiaje? Ewe unayefanya kheri hapa duniani, endelea kufanya khairati, hata kama ni kuswali swali. Ewe unayefanya kheri hapo katika mgongo wa ardhi, endelea kuendeleza khairati. Na ewe unayefanya shari, basi punguza ama uache kabisa. Ndugu zangu Waislamu, leo tukichimba kaburi tunaiona ile kaburi ni ndogo sana, zikizidi futi 6 au futi 7, amezikwa ndani sana futi 8, ndugu zangu Waislamu. Lakini ile kaburi, endapo wewe ni mja mwema, hupanuka kiasi cha macho yako, ndugu yangu Muislamu. Naam, tunazikana karibu karibu, lakini endapo wewe ni mwema, kaburi itakunjuliwa urefu wa macho yako, ndugu yangu Muislamu. Na endapo wewe ni mtu mbaya, kaburi itakubana mbana hatari sana. Mwanadamu atakapofariki, awe ni mwema au ni muovu, ule usiku wa mwanzo kuna dhammatul kabri, ubano wa kaburi. Ndugu zangu Waislamu, huwezi ruka ubano kama huu, ndugu yangu Muislamu. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia alqabri awwal manazilatul akhirah, kwamba kaburi ndo mashukio, ndo nyumba, ndo steji ya mwanzo. Steji yetu ya kuendea Mombasa ni Samburu Town pale, steji yetu ya kuendea Taru ni Samburu Town pale. Lakini tufahamuni ya kwamba mwanadamu hana steji hapa duniani isipokuwa steji yake ni pale atakapokata roho. Baaduhum yaqulun, baadhi yetu watasema, nao ndugu zangu Waislamu, mchukulieni maiti huyu mumweke chumba cha peke yake, washakuchoka tayari na shafariki sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, hususan utakapofariki na kitu kizito, aidha ni gari au ni maji au ni moto, watu wanakuchoka mpaka harufu yako. Ndugu zangu Waislamu, hakuna anayependa kuishi na maiti katika mgongo wa ardhi kama huu. Ndugu zangu Waislamu, nyumba hii utaitengeneza vizuri, utaiweka mataa, tiles, rangi, kila kitu, masaa, kila kitu. Endapo wewe utaamaniana na mienendo aliyoiamrisha Allah tabaraka wa taala, ama kaburi itakuwa raudhati min riyadhil janna idha kana, endapo wewe mwanadamu utaamaniana na matendo machafu, mfano tariku sala, endapo wewe hautaswali, ndugu yangu Muislamu, kuna mfano wa kitv kidogo ndani ya kabri, utaangalia, utauochi kama ulisahau duniani. Wewe ni mtu wa kuochi mpira, mifano iko wazi. Tunaingia katika mavideo, tunaangalia mpira, leo ni Kenya na Uganda, leo ni Manchester na Chelsea. Vile kaburini kuna watch TV, waangalia yule mtoto wangu amejisahau yule, hata kumwombea dua hakuna. Ndugu zangu Waislamu, wallahi hawezi Muislamu kuepuka mambo kama haya. Wewe kama wanadamu utajisahau katika ulimwengu kama huu. Ndugu zangu Waislamu, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaumu akhul mauta, usiku ni ndugu yake umauti, wala usipinge. Annaumu akhul mauta wala yamutu ahlul janna, usiku ni ndugu yake umauti, wala yamutu, na hawatakufa ahlul janna, watu wa peponi watakaa starehe na raha. Ndugu zangu wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, haya ni miongoni mwa Ndani ya mwanandani, hata mto wenyewe ni balaa. Wenye huruma watakuchukulia dongo bichi uwekewe kwenye upande wako wa kulia, wakwambie huo ndio mto wako, nenda salama. Na sisi wenye masimu tutaandika RIP, means rest in peace. Katika Uislamu hii ni hali ya Mayahudi na Manaswara kuandikia mtu yoyote rest in peace. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia atakapokufa mja wenu basi semeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ile RIP inamaanisha mambo mengine na yule mnayemwandikia anapambana mambo mengine. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, baadhi yetu wataulizana, endapo hamtaleta sanda ya white, sanda hamtaileta hapa, basi maiti kuzikwa itakuwa ngumu mpaka mlete sanda kama hii, hata kama ni Mombasa. Na mkija na sanda ya black mtarudi nayo huko, kama hamtaleta sanda atalala maiti kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa propaganda za hapa duniani, lakini mwanadamu atakapofariki, haya ya duniani ni yenu, mtamchoma, mtamtupa, mtamfanya kadha wa kadha, yeye analopambaniana nalo ni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, akwambia aliwahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wameketi kama hivi, akawahadithia akawaambia, kun fi dunya kaannahu gharib au ghabiru sabil. Akawaambia, enyi masahaba wangu, kun fi dunya, ishini hapa duniani kana kwamba nyinyi ni wageni, kana kwamba nyinyi ni watumwa, kana kwamba nyinyi mko seli. Ishini hapa duniani kambe mpo au hampo. Kwa sababu gani? Alifahamu kabisa kwamba haya maisha ya duniani ni mafupi na yanaumiza. Ndugu zangu Waislamu, akamwambia ishini hapa duniani kana kwamba nyinyi ni wageni au ni wapita njia. Mnavyofahamu ndugu zangu Waislamu, mpita njia lau aje amfumage pale mnakula sima, mkaribisha anaweza kula, msimkaribisha anaweza enda. Mnaweza kumsaidia kama mnacho, kama hamna anaweza mwachilia na kaenda. Huyu ndo mpitaji njia. Lakini hapa duniani tukiamua kuishi kama ambaye hatutaiacha dunia kama hii, mifano iko wazi ndugu zangu Waislamu, mifano iko wazi. Kila siku nasikia fulani alifariki bana, lini? Leo. Fulani alifariki bana, lini? Jana. Haya ndo maisha ya duniani. Baghtatan, tutashikwa yani kighafla ghafla. Allah tabaraka wa taala tuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi, kila kiumbe kitauonja umauti, maadamu kiko na uhai kitakufa. Thumma tawaffa kullu nafsi, kisha baada ya kufa itaulizwa kila nafsi yale machumo ambayo kwamba yalichuma, ataulizwa mwanadamu. Allah tabaraka wa taala katika sura nyingine asema, je, mnadhania nyinyi tumemuumba sisi abatha, kwa kufanya mchezo mchezo hapa duniani? Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mazito sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Atambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ya kutupea faida, anakwambia Ibn Umar radhiyallahu anhu yaqul, idha amsayta fala tanzur as-sabah wa idha asbahta fala tanzur al-masa wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Katika hadithi ya 6416 akwambia maneno mazito sana, idha amsaita fala tanzuru sabah, endapo wewe utaingilia na usiku, naam, kajua kamezama, haya ni wakati wa kula ishai, ni wakati wa kula safa na kuswali. Basi usiwe na agreement, usiwe na 100% kwamba mimi nitafika kesho asubuhi, na vile vile nitakapofika asubuhi, basi usiwe na agreement kwamba mimi nitafika usiku. Akatuambia mambo manne Leo sasa hivi uko na afya, jaribu kuketi chini na kutambua nini haki zako Uislamu. Vile vile nakwambia wa hayatika kabla mautika, na uhai wako ufuatilie vizuri kabla hujawekwa kwenye mwanandani. Maana utakapowekwa mwanandani, ndugu yangu, utakuwa hauna sei tena. Utakapofinikwa ndani ya mwanandani, watu wataulizana, jameni, tumzikeni polepole kwa sababu alikuwa mtu wa watu huyu. Jameni, tumswalieni ibada yake kwa utaratibu, kwa sababu alikuwa anapenda kufanya ibada sana. Yale matendo yako ndio yanazungumza, lakini wewe ushatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maneno ya Ibn Taymiyyah kama sijakosea, anatuambia alhaqu, haki ni ile ambayo makana fi dalili, ni ile ambayo imesimama na dalili, aidha ni ya Qur'ani au ni ya Sunna. Walaisa haqu, na si kwamba haki ni ile ambayo inafanywa na watu wengi ndiyo haki. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, kila mmoja aiangalie nafsi yake, aimetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja aihesabu nafsi yake kabla haijahesabiwa na mtu yeyote. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusikitisha, sisi ni watu wakubwa, hatuna haja ya kuvurugana, twende tukaswali bana, twende tukaswali bana, twende tukaswali, nenda msikitini. Hapana, undhur nafsaka, hebu itazame nafsi yako. Je, uko miongoni mwa watu waliotoa haji? Je, uko miongoni mwa watu waliojenga msikiti? Je, uko miongoni mwa watu waliofundisha dini? Kama haupatikani mahala kama hapa, jaribu kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala, japo ni kwa swala. Wapenzi waumini Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'an
kwamba
wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, kwamba iogopeni ile siku ambayo mtarejea nyinyi kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, ni siku gani ambayo tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala? Idha mata al-insan, idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwanadamu, hiyo safari ndo ashaianza kisawasawa. Nabii wa Allah Saleh Suleiman ama Saleh kama sijakosea, alikuwa na mfanyikazi wake. Mfanyikazi wake alikuwa muoga sana na kufa. Ndugu zangu Waislamu, yauma min ayami alienda katika sehemu fulani, mfano toke hapo enda Mwanzina au Kigongoro au Shikarako, akaenda na yule mfanyikazi wake kwa sababu gani? Alikuwa rafiki yake sana. Siku miongoni mwa siku ameenda katika ziara kama ile, akishuka pale pap, akawa anatizamana yeye na mtu mwenye macho makali kweli kweli. Sasa akajiuliza, nikiangalia hivi ndo huyu, nikifuata hivi ndo huyu, nikiangalia hivi ndo huyu, ni nani huyu? Akamnong'onezea nabii wake, akamwambia, bana, amrisha utoke uondoke hapa, hapa kimedoka, hapa kumekucha. Nabii wa Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa alikuwa na pawa alizopewa na Allah, akaamrisha mkeka umtoe kutoka sehemu hiyo umpeleke katika sehemu nyingine. Akatolewa kule, akaletwa kule kule. Kumbe anakifuata, ndugu zangu Waislamu, anakifuata kifo, ndugu zangu Waislamu. Aliposhuka tu pale akaambiwa, naam, ahsantu, umefanya vizuri, mimi nilikuwa nakusubiria sana hapa. Sababu gani? Dakika zilikuwa zinayoyoma na bado nakuona katika sehemu ya Mombasa, na wewe ushapangiwa kutolewa roho yako katikati ya Tsavo na Maungu, mbona ulikuwa kule bana? Ikatolewa roho yake taratibu kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, huwezi ukimbia umauti, japo baadhi yetu tunalani baadhi ya sehemu kwamba endapo mtu atasafiri kwenda mahala fulani atapatwa na umauti. Hii ni kuonyesha sisi katika imani yetu hatujakomaa vizuri katika imani yetu, tukawa tunalaumu sehemu fulani usipeleke mtu wako fulani, sehemu fulani usiende na mtu wako fulani, sehemu fulani si ya kuketi, maana ukiketi bawa litamsokota nyinyi nyote. Ndugu zangu Waislamu, inapunguza ukamilifu wa Allah tabaraka wa taala, ambayo utakuwa umeingia katika sifa ya kishirikina. Aqulu qawli.
Miongoni mwa waja wema, angalieni maneno mazito sana ndugu zangu Waislamu. Anatuambia dakhaltu, alikuwa kijana mmoja anapita na njia zake, mfano unapita pale tunapozikana mtorojoni kwa ufupi, unaenda zako shambani. Atambia aliingia katika makaburi kama ile, fawaqafta inda alqabri, akasimama juu ya kaburi. Sijasema juu juu ya kaburi, hapana, hiyo ni haramu, hairuhusiwi. Akasimama pembezoni ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, angalia makaburi yote Muislamu, ukipita utaona yameandikwa 1988 alifariki fulani bin fulani, 1941 alifariki fulani bin fulani, alikufa 21 alifariki, yameandikwa makaburi. Akasema aliposimama pale akaangalia makaburi yalivyoandikwa, akajiuliza, je, kuna watu kweli hapa? Kama watu wamefariki, kuna watu kweli? Yule alipotazama kaburi la pembezoni likawa limeandikwa maneno haya, maneno mazito sana, Waislamu watukufu, ya herufi nida, ya kuita, ya fulani, akaambiwa ya wakifa inda alqabri, ewe uliyesimama juu juu ya kaburi langu, la tataajabu li amri, usistaajibike na maneno yangu mimi, usistaajibike na kaburi langu mimi. Amsi wakaftu mithla ana, jana mimi nilisimama mfano wako wewe kwenye kaburi. Walyawm ana fi kabri, na hivi sasa leo mimi niko ndani ya kaburi. Kwa hivyo usiwe na papara ya mambo kwamba kuna ABCD. Hapana, ulivyosimama wewe jana, mimi nami nilisimama wakati, kuna siku nilisimama mfano wako wewe nikiangalia makaburi ya watu, na leo niko ndani ya kaburi miaka karibu 100 na. Ndugu zangu Waislamu, tunapata funzo ya kwamba sisi tusiangalieni anayezikwa ni nani. Jiulize, hivi leo mimi nikapatikana na umauti nitakuwa mgeni wa nani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, tuko na tabia sisi, tutakapoingiliwa na mgeni, mtu humchinjia kuku bila wasiwasi, humchinjia mbuzi bila wasiwasi, na wengine huwapenda sana wageni wao wakawachinjia ng'ombe ili wafurahi japo wiki moja. Fahamuni ya kwamba utakapookoka na Allah tabaraka wa taala, usianze kulalamika kwamba sijajipanga, sijajipanga, sijajipanga. La, Allah tabaraka wa taala akitaka kitu chake kikae basi kinakuwa. Wama tashauna illa an yasha Allah
Rabbal alamin. Mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, tumeonelea kukumbushana maudhui hii, huenda baadhi ya nyoyo zetu zikarudi
kwa Allah tabaraka wa taala.
Maana nyoyo ziko na sifa mbili. Nyoyo za wanadamu ziko katika hali mbili. Kuna moyo mweupe pepepe na kuna moyo mweusi tititi. Huu moyo mweupe,
ndugu zangu Waislamu, unayasikia ya kheri na kuyachagua na kuyafuata, na huu moyo mweusi la taarifu maarufa wala tunkiru munkara. Huu moyo mweusi tititi haufahamu la madhini, haufahamu la mteka maji chooni, haufahamu la imamu wala la nani, huacha kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, tunaishi katika mji wetu huu. Tamrini fupi kwa wazazi wangu. Wazazi, naomba mchukue hili jukumu zito sana. Tunaishi katika mji wetu huu, kijiji chetu kidogo sana. Fahamuni ya kwamba kuna vijiji vilivyokaa kabla ya vijiji vyetu vilipata adhabu kali sana. Miongoni mwao vijiji vya Nabii Lut alayhi salam, miongoni mwao vijiji vya Nabii Saleh vilichanwa chanwa. Kuna watu waligeuzwa sura zikawa kama ni nguruwe, ndugu zanguni, wal khinziru na madui, ndugu zangu Waislamu. Kaumu Thamudi, watu wa Nabii Thamudi, watu wa Thamudi huko waliangamizwa kwa siku tatu, kubadilishwa kala nyuso zao. Leo yuko green, kesho yuko red, kesho kutwa yuko white, wakaharibiwa kweli kweli. Kuna kaumu ilipotezwa kwa firimbi tu peke yake. Katika Suratul Buruj kama sijakosea, kaumu ilipotezwa kwa firimbi Ibadati. Endapo sisi vijana tutaharibika, tufahamuni ya kwamba kizazi kinaweza haribu mpaka wajukuu na vitukuu vyetu Waislamu. Hilo tulifahamuni. Endapo utamwasi Allah, Allah anakupea time, lakini akikushika baghtatan hautapata hata fursa ya kutoroka. Ndugu yangu Muislamu, utatoroka utaenda wapi ndugu yangu Muislamu? Kwa hivyo namwambia haya mambo, naomba myachukue kwa umakini, ili hata kama endapo utaondoka katika ulimwengu, lakini ushaacha athari ambayo kwamba watu watakuwa wanasumbua kichwa kwelikweli, wanasumbua vichwa vyao duniani kwamba laiti kungalikuwa na kijana fulani, haya mambo yangekuwa ni raha, ingalikuwa ni raha mstarehe. Kwa laiti pangalikuwa na mama fulani, haya mambo yangekuwa yashakwisha kitambo kwelikweli. Lakini kwa uonekano wetu huu wa leo hatutaki kuja katika nyumba za ibada. Laiti mtu ataondoka katika duniani hii, ataenda kupambana na adhabu kali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda katika ziara ya makaburi, yeye na maswahaba wake. Alipoenda katika ziara ya makaburi, akaketi katika mgogo wa mtende, kando ya mtende akaketi pale. Maswahaba wanashughulika, rusha sepe, rusha, rusha mchanga, rusha. Walipotazama Mtume analia mpaka ndevu za loa, mpaka chini kuna loa. Watu wakajua kama si amri hiyo hatujui ni nini. Baadhi ya maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mbona ulilia namna ile? Ulilia kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sikulia kwa sababu mnayemzika, hapana. Nimelia kwa sababu gani? Nyinyi mnashughulika sana, mnaenda mbio kushughulikia wenzenu, hamjafahamu ya kwamba iko siku mtashughulikiwa. Mimi kilichoniliza ni ile siku ambayo kwamba mimi nitashughulikiwa na Mola wangu, nitamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Mtume aliyebahatika, sikubahatika, aliyeingizwa peponi haswa, leo hii analia mpaka ingekuwa ni sisi lao mmoja wetu angeona mbunge fulani au kiongozi fulani, ndio chukue gari hii Probox au Prado, atakinyaga kinyaga watu hapa. Lakini angalieni kiongozi wa umma ambaye kwamba anakufa anasema fakaifa ummati ummati ummati. Jamani Waislamu, ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa kuwa wakati ushaenda, Allah tabaraka wa taala atujalie sisi sote tukakutane peponi. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala atujalie sisi sote Waislamu tukawe mandugu na marafiki peponi. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu gani? Anayekuambia ukweli anakupenda, na anayekusifia sifia mambo na kukudanganya huyo hakupendi, ndugu yangu Waislamu. Na kila tufahamuni kwamba kila mmoja ni masuhulia kwa mwenzake. Baba ataulizwa familia yake, mama ataulizwa familia yake, imamu ataulizwa watu wake, mkumbushaji ataulizwa kuhusu wakumbushaji wake, yule mlevi ataulizwa kuhusu pombe yake, yule mwizi ataulizwa kuhusu wizi wake, na yule mdanganyifu ataulizwa kuhusu udanganyifu wake. Kullukum ra'in wa mas'ula an ra'iyati. Ndugu zangu Waislamu, tujaribu kukumbushana sisi kama Waislamu na ni mandugu, na Allah tabaraka wa taala tujalie mwisho mwema katika mgongo kama huu. Allahumma